Ya vyote Yesu, wimbo huu ukawe manukato. Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niziimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu wewe ya vyote sifa kitini pako wimbo ukawe manukato, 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 manukato. Wewe ni iko ambaye niko milele ilopita na milele ijayo, sioni cha kukulipa badala ya kukuabudu mtakatifu ya vyote. Hey. Kitini pako Bwana, manukato, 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 manukato. Wewe ni Mungu mwaminifu, tunakuabudu Bwana. Wewe ni Mungu mwenye upendo na fadhili nyingi. Tunalibariki jina lako Jehova.
Tunakuadhimisha Bwana Yesu. Tunakuabudu Mungu wetu, tunakupa sifa na utukufu kwa sababu hakuna mwingine anayestahili sifa hizi na utukufu huo ila wewe Bwana unastahili, kwa vile wewe ni mwema. Nasi kwa sababu hiyo tunakutukuza jioni ya leo, tunakuadhimisha, tunakupa sifa na utukufu, tunakuimbia heshima, tunakuimbia nyimbo za heshima, tunakupa utukufu wote kwa sababu hapana Mungu mwingine kama wewe. Uweza na nguvu na mamlaka vina wewe. Nasi wana watoto wa kike na wa kiume Bwana, tuko mahala hapa tunakuimbia Bwana, na nyimbo zetu zifike mbele zako e Bwana, na zifike katika masikio yako Mungu, usikie na kubadilisha kwa manukato ambayo kwayo tunabadilishwa maisha yetu, ambayo kwayo tunapata nguvu mpya, ambayo kwayo tunasonga mbele, ambayo kwayo tunapata nguvu ya kutumikia mfalme wa amani. Baba, tunalitukuza neno lako, tunakusifu wewe, tunakupa utukufu kwa sababu wewe ni Mungu unayetuwazia mema. Hata jioni Bwana unalo neno kwa ajili yetu. Jioni ya leo unakusudia Bwana kusema nasi. Nasi Mungu tuko mbele zako kwa unyenyekevu mkubwa. Tunakwenda kusikia kutoka kwako Bwana. Tupe neema ya kusikia, tupe neema ya kuelewa, tupe neema ya kukumbuka, na Roho yako Mtakatifu akitufundisha na kutufafanulia yale Bwana ambayo unakusudia kusema nasi kupitia mtumishi wako Bwana, na kwa msaada katika maisha yetu. Mtakatifu Mungu wa majeshi, ndipo kwa unyenyekevu mkubwa namleta mtumishi wako mfalme wa amani, ambaye wewe umekwisha kumwandaa na mweka tayari mfalme wa amani kwa ajili ya neno lile ambalo Umekusudia Bwana kutufanya upya, kutuuisha, kutuimarisha e Bwana, kutupa mwongozo na kutuimarisha katika wingi wa upendo wako Bwana, na kadri ya wingi wa neema yako Mfalme wa amani, ambayo kwa hiyo Bwana tunakusanyika na kwa hiyo tunashinda na zaidi ya kushinda na tunasonga mbele Mfalme wa amani. E Bwana, tukiendelea kukamilishwa na wewe Mtakatifu Mungu wa majeshi, tunasema asante kwa sababu utatupa neema ya kusikia sawa na kusudi lako, na utampa neema mtumishi wako kusema sawa sawa na vile ambavyo e Bwana wewe umekusudia. Ndipo tunanyenyekea mbele zako tunasema asante, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye tuombapo unatenda sio tu vile tuombavyo, bali sawa sawa na kusudi lako na neema yako ambayo Bwana umekusudia kwa ajili yetu jioni ya leo. Ndipo tunanyenyekea mbele zako tunasema ni asante, ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Sema amen. Mungu awabariki waimbaji. Asante kiongozi wa ibada kwa kutuongoza vizuri, nanyi waimbaji mmeimba vizuri sana. Mungu awabariki. Ni jioni nyingine, wakati mwingine ambao Bwana analo neno kwa ajili yetu, na kupitia mtumishi wake tunakwenda kusikia kutoka kwa Bwana kwa mara nyingine tena. Na leo imekuwa siku ya baraka. Tangu asubuhi tumemwona Mungu, tumesikia Mungu akisema pamoja na sisi, tumesikia Mungu akizungumza. Tena ndipo linakuja lile neno linalosema ya kwamba asubuhi panda mbegu zako na jioni usiuzuie mkono wako, kwa maana hujui ni ipi itakayokuwa. Nami namrejesha tena mtumishi wa Mungu katika nyakati hizi za jioni. Mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Luckson anakuja kusema zile siri za Mungu ambazo nawe nakusihi uwe tayari kusikiliza, ili kwa hizo tuweze kubarikiwa. Karibu mtumishi wa Bwana, na Mungu akubariki.
Baraka jioni ya leo. Haleluya. Tuna muda mchache sana wa kuweza kukaa hapa kwa sababu tulikuwa kwa tangu asubuhi. Na ninashukuru Mungu ambaye ameendelea kunipa nguvu na uweza. Ana sio jambo jepesi, sio jambo rahisi, ila kwa sababu ni Bwana ambaye amenitia nguvu, basi nami nina kila sababu ya kumshukuru huyu Mungu aliye hai. Haleluya. Kuna namna unajua ukiwa unaifanya kazi ya Mungu, kuna namna unajiona kabisa sio wewe, ni Mungu aliye ndani yako. Kwa sababu kukaa katika ibada tatu zote ni wewe unafanya jambo, sio wewe kwa nguvu zako, ni Mungu anaweza kufanya hivyo badala yako. Kwa na mimi naendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, na niwashukuru sana wale wote ambao wameendelea kwako kwenye ibada jioni, kwa sababu hii ni ibada ambayo tunaenda kupeleka yale yote ambayo tunahitaji Mungu aweze kuyapokea kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tunamwambia Mungu kwamba lazima yeye afanye vile apendavyo, sio sisi tupendavyo, ila yeye apendavyo. Kwa unapokuwa kwenye ibada muda huu, akili yako, ufahamu wako, vyote unavielekeza kwa Mungu aliye hai. Unapovielekeza kwa Mungu aliye hai, usivielekeze kwangu, moyo wako uelekeze kwa Mungu aliye hai. Yeye atakugusa na atafanya sawa sawa na mapenzi yake. Na kwa sababu muda wetu tuna muda huu mchache, niwaambie jambo hili watu wa Mungu kwamba hamtapungukiwa. Kila anayeingia kwenye ibada hatapungukiwa katika jina la Yesu. Hautapungukiwa kwa namna yote ile. Mimi nimemshuhudia Mungu sana kwenye maisha ya kumcha yeye na ibada. Yaani ukiwa mtu wa kumcha Mungu kwenye maisha yako, ukawa mtu wa ibada, ikawa mtu wa maombi na neno, Mungu hawezi kukupungukia kwa jambo lolote kwenye maisha yako. Kuna mambo utakuta yamefanyika bila wewe kuyafanya, ni Mungu amefanya. Kuna mahali utakuta simu yako itapigwa na mtu ambaye hukutegemea kwenye maisha yako. Kuna vitu utakutana na watu wengine tofauti, ni kwa sababu sio wewe uliamua ukutane nao, ila ni kwa sababu ulitoa muda wako kwenye ibada. Kwa hiyo kuna vile vitu ambavyo sio rahisi wanadamu kuvifanya, ila kwa sababu wewe ni mtu wa ibada, Mungu anafanya kirahisi. Anagusa maisha yako kirahisi, anagusa kila kitu chako kwa njia rahisi, kwa sababu yeye anakuwa amesimama, yuko hapo. Kwa hiyo unaposonga mbele za Bwana, unapojitoa mbele zake, Unaposema huu muda ni muda mali ya Bwana, yeye Kristo anaenda kushughulika na ndoa yako. Kristo anaenda kushughulika na biashara yako. Kristo anatuma malaika wake wanaenda kushughulika na afya yako, kwa sababu muda wako uliotoa hapa, yeye anatuma malaika kule ambako wanatakiwa waende, wakaseme habari ya maisha yako, wakaseme habari ya ndoa yako, wakaseme habari ya kila kitu kinachozunguka maisha yako. Ni kwa sababu muda wako umeutoa mbele za Bwana. Kwa hiyo Mungu sio mwanadamu kwamba unapojitoa utakuwa muda wako unapoteza bure. Haupotezi, ila unawekeza mahali ambapo ni sahihi katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unapokuwa umetulia katika ibada, sio tu umetulia kwa sababu unajua nimetulia kwa sababu fulani anasema nitulie, ila unakuwa umetulia kwa sababu unajua ni saa ya kupokea, ni saa ya kusikiliza, ni saa ya kujua siri za ufalme. Akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme. Manake wengine inawezekana wasijaliwe, lakini wewe umepata kuzijua siri za ufalme. Kwa hiyo ni neema ya ajabu sana kwenye maisha yako. Lakini jioni ya leo nataka nizungumze nini? Niseme jambo moja kwamba uwe hai. Uwe hai. Manake nataka useme kwamba uwe hai. Ya, uwe hai. Kwa nini nataka tuseme kwa habari ya uwe hai? Tunaposema uwe hai ni kitu ambacho tunataraji ni kitu kilichojaa uzima. Ni kitu kilichojaa uzima. Ni kitu chenye mwendelezo wa kuishi. Kwa unaposema uwe hai, manake tayari unatangaza uzima. Unatangaza ile hali ya kuendelea kuweko. Unatangaza ile hali ya uimara katika mambo yako, katika vitu vyako. Na ndio maana tunasema uwe hai katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Lazima unapokuwa kwenye maisha yako kuna vitu vitamkie. Unapoona kuna namna mazingira yote yanakuja kwako, unakuwa na maneno machache na kusema tu uwe hai katika jina la Yesu. Unakuta unakuwa hai na unakuwa mtu mwingine wa viwango vingine kwa sababu ya lile neno lako kwamba uwe hai. Haleluya. Kuna nyakati uhitaji mashambulio mengi sana na kile unachokutana nacho. Kuna saa unatakiwa tu kusema uwe hai kwa jina la Yesu. Uwe hai kwa jina la Yesu. Afya yangu uwe hai kwa jina la Yesu. Biashara yangu uwe hai kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Utajikuta vitu vyako vinaishi. Vitu vyako vinaishi. Mambo yako yanakwenda kwa sababu unajua ukubwa wa neno la uwe hai. Ukijua ukubwa wa neno uwe hai, manake hautaishi kwenye mauti, hautaishi kwenye hofu, hautaishi kwenye mashaka, kwa sababu unatembea na neno kubwa la uwe hai. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Kumbukumbu la Torati akatuambia katika mlango wa 30 mstari wa 19. Katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 30 mstari wa 19, Biblia inasema, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima, chagua uzima. Haleluya. Sema nachagua uzima leo. Nachagua uzima. Nachagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Nachagua uzima ili niwe hai mimi na uzao wangu. Nachagua uzima ili niwe hai mimi na biashara yangu. Nachagua uzima ili niwe hai mimi na ndoa yangu. Nachagua uzima. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukaambiwa chagua uzima ili uwe hai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui wewe umechagua nini kwenye maisha yako. Ili uwe hai lazima uchague. Ili uwe hai Lazima uchague. Kuna uzima, kuna mauti. Akatuambia chagua uzima. Chagua uzima. Haleluya. Chagua nini? Uzima, ili uwe hai wewe na uzao wako. Glory to God. Haleluya. Chagua uzima ili uwe hai wewe na ndoa yako. Chagua uzima ili uwe hai wewe na familia yako. Chagua uzima ili uwe hai wewe na biashara yako. Chagua uzima leo kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Kuna watu wanatembea lakini inawezekana njia yao wamechagua mauti. Unajua kuna watu tunatembea nao, kuna maisha unaweza ukaishi na watu, lakini njia waliochagua wao ni njia ya mauti. Kwa sababu unakuwa una macho ya rohoni, unaamini chochote unachofanya kwako unakifanya kwenye mapenzi ya Mungu. Yes, Bible ikasema kwamba iko njia saionekana machoni pa mtu, lakini mwisho wa hiyo njia ni njia ya nini? Njia ya mauti. Kwa hiyo kama una macho ya roho, kama haujajiconnect vizuri na Mungu, kuna mambo unaweza ukaona unatembea sawa sawa. Unaweza ukajiona unatembea kwenye kusudi la Mungu. Unaweza ukaona unatembea kwenye maamuzi ya Mungu aliye hai, lakini kumbe hiyo njia inakupeleka kwenye njia ya mauti. Lakini akasema kwamba chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Mtu anayechagua uzima ni mtu ambaye tayari yuko kwenye kusudi la Bwana, mtu ambaye ameamua kumcha Bwana kwenye maisha yake, mtu ambaye ameamua kuiacha dhambi na kufuata msalaba kwenye maisha yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Chagua nini? Chagua uzima ili uwe hai na nani? Na uzao wako. Haleluya. Mtu anapochagua uzima anakuwa yuko hai. Ndio maana tunaambiana uwe hai. Uwe hai. Mwambie mwenzako uwe hai. Uwe hai. Katika jina la Yesu Kristo. Asema mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua. Sikiliza watu wa Mungu, nakupa hii ni shuhuda moja tu ambayo kwako itakuweka kwenye mazingira mazuri. Niliwaambia watu asubuhi leo, kuna vitu usivifanye kwa sababu unataka tu kufanikiwa. Kuna mambo unatakiwa ufike mahali uwe na uchaguzi ulio sahihi. Inatakiwa ufike mahali uwe na uchaguzi ulio sahihi. Watu wengi leo tunaamini kufanikiwa, ila hatujui kuchagua aina ya mafanikio. Tunapotafuta kufanikiwa, mara nyingi tunatafuta njia ya kuelekea kwenye mafanikio, lakini hatutafuti kanuni na hatua za kufikia kwenye mafanikio. Ila kuitafuta njia ni rahisi, ila kanuni za mafanikio au kufikia baraka inakuwa ni jambo ambalo sio la huyo mtu anayetafuta Mungu. Leo tunakutana na watu ambao wanasema uchumi wangu umeyumba, wanasema ninahitaji kupona magonjwa, wanasema ninahitaji kufanikiwa, lakini kanuni za mafanikio hawazihitaji, ila njia ya mafanikio wanahitaji. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hao ni watu ambao wamechagua, hiyo ndio njia yao, hiyo ndio njia yao, njia ambayo kwa njia rahisi unaona vitu vinakwenda, lakini kanuni ya kufikia hapo kwenye hayo mafanikio haujaitafuta. Na ndio maana tunafika mahali tunakoma, na tunafika mahali tunafikia ukomo, kwa sababu kanuni za mafanikio tumeziacha, ila tumeitafuta njia ya mafanikio. Ndio maana akasema chagua. Unapoambiwa neno chagua, Ni ile hali ya kubeba maamuzi yaliyo sahihi, kwamba kama ninaenda baa, ninaenda baa kufanya nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mtu mpaka anafika mahali anaamua kumtenda Mungu dhambi, si nikachague? Hiyo ni kitu ambacho kadhamiria, alafu kaamua. Si unaelewa? Yaani kadhamiria, kaamua na akachagua kwamba hii ndio njiani. Haleluya. Sio kwamba kashikwa fimbo. Amen. Ila ni mtu kachagua. Yaani huo ndio uchaguzi wangu mimi. Leo nikimwambia Ibra fanya jambo fulani kwa ajili ya utukufu wa Bwana, Ibra akigoma nikachagua. Sio unanielewa? Yaani kachagua, sio kwamba ni kitu ambacho kilikuwa kinahitaji umshushie maombi sana na kuombea katika jina la Yesu Kristo. Yeye fanya kitu fulani. Yeye kasachagua afanyi. Unajua kuna maombi na kuna vitu mtu akisha kuwa amechagua maombi hayahitajiki kwa sababu kachagua mwenyewe. Haleluya. Ingawa maombi yanaweza kumbadilishia nia, ila mtu aliyechagua manake amedhamiria, amekusudia, ameamua kwa maamuzi yake kutoka ndani ya moyo wake. Akasema hili jambo nitalifanya, akasema hili jambo liwe iwavyo litakwenda. Ni maamuzi yake. Na hapo ndipo ambapo tunakutana na Wakristo ambao hawana maamuzi kwenye maisha yao, hawana uchaguzi kwenye maisha yao. Kuna vitu wanafanya sio wao. Haleluya. Ila kuna baadhi ya vitu ambavyo wamevichagua, ila hawajamchagua huyu Yesu Kristo ili waweze kuwa hai. Amen. Uchaguzi ni jambo ambalo linakuhitaji ili uweze kuwa hai. Haleluya. Wakati niko Tanga hapa, nataka nikupe ushuhuda uweze kuelewa kwamba uchaguzi ni wako. Uwe hai, uchaguzi ni wako. Mimi ni mjumbe. Nawaambiaga watu mimi siku zote ni mjumbe tu. Haleluya, nakupa ujumbe. Ujumbe ukiishi ndani yako utafanya kazi. Ukiupokea ukautendea kazi utafanya kazi. Kwa sababu sijawahi kumuona Mungu asifanye kazi ndani ya ujumbe uliokusudiwa kwa ajili ya maisha yako. Kuna mama mmoja ambaye alikuja kwenye maombi, lakini sio hapa, lakini kwa hapa hapa Tanga. Akasema, mtu wa Mungu, nimetafuta kazi sana, imeshindikana. Amesoma vizuri, tuna yuko vizuri. Nikamwambia okay, shida ilikuwa ni nini kwa muda wote huo mpaka usipate kazi? Maana hapo tayari kuna shida. Nashangaa kila nikienda ofisi fulani nakataliwa, nakataliwa. Na mimi kama mtumishi wa Mungu, kwa neema yake Mungu ametupatia kuzitambua siri za ufalme na password za kuweza kufungua makufuri yaliyofungwa. Nikamwambia basi sawa, weka hizo CV zako hapo. Kaziweka CV vizuri, sababu si kabla ya kuomba kazi si mnaenda na CV watu wa Mungu, si ndio? Akaandika CV zake akapeleka mahali fulani. Sitataka nitaje ofisi kwa sababu ni sehemu kubwa. Ni sehemu kubwa ambayo hata wewe inawezekana ni miongoni mwa watu ambao umekuwa unaenda kuchukua mahitaji. Sawa? Ni sehemu kubwa, sitaitaja kwa sababu inaweza kukufanya kesho kesho kutwa usiende. Kwa hiyo nakupa ule uwezo wa kujenga imani na kutembea ukiamini kwamba uchaguzi ni wako ili uwe hai.
Alipokuja tulifanya maombi vizuri sana. Unajua mwanadamu unapokuwa kwenye uhitaji kuna namna unamkaribia Mungu, unabubujika. Unajiachia, unajifunua sana mbele za Mungu. Nikaomba, baada ya kuomba akachukua CV kweli akapeleka bila kujua. Unajua unapoomba kuna mambo mawili yanakuja kwako. Haleluya. Kuna jamaa naye mwovu anakuja katika hayo hayo majibu uliyoomba, na hapo hapo kuna cha Mungu na chenyewe kinakuja hapo hapo. Kwa hiyo kama bado wewe hautatembea na Mungu ukiamini yote yaliyokuja ni ya Mungu, kuna vitu vingine vinakuja naye. Ndio maana nakwambia kwamba geuza jiwe hili liwe mkate, kwa sababu aliona tu mzee wa siku ana njaa huyu. Kwa hiyo nikimjaribu kwenye hili jiwe akaligeuza kweli likawa mkate, na maana atakula. Haleluya. Yule mama akaenda sehemu ya aka-apply kazi kweli akapata kazi. Alipata kazi sehemu nzuri. Alikuwa keshia eneo hilo. Haleluya. Alikuwa keshia eneo hilo. Baada ya kuwa keshia katika yule eneo, kwanza cha kwanza ile kuingia katika ile ofisi, akaambiwa unajua ile weka mikono namna hii, si ndio eh? Kabla ya kuingia ofisini. Akaambiwa weka mikono yako hivi vizuri, viganja vyako weka hivi vizuri tuangalie. Bosi mkubwa huyo mwenye ofisi. Haleluya. Walipoweka vile viganja katika namna hii, ile bosi akaangalia akasema, yes, wewe umepata kazi. Sio CV zimekuruhusu upate nini? Upate kazi. Ila mikono yako imekuruhusu upate nini? Upate kazi. Basi yule mama akachukulia jambo la kawaida tu, inawezekana kawaida. Lakini kwa sababu alikuwa amekwisha pita kwenye mafundisho, akaweka swali kidogo, ila hakulizingatia sana. Akasema wacha iende hiyo. Mimi nilichokuwa nataka ni nini? Ni kazi. Kesho akarudi, siku hiyo ikapita. Akarudi kesho yake, wakatakiwa wavuke kwenye unga fulani. Yaani kwenye ule mlango unamwagwa unga pale. Unga fulani mweupe. Na ule unga wafanyakazi wote wa ndani lazima mtoke kwanza kabla, yani hamjaanza kazi, lazima mtoke wote. Hata kama mlishaingia lazima mtoke kwanza wote. Bosi akija, bosi anajifungia, akishajifungia anafanya mambo yake, akishafanya mambo yake alafu ndo anatoka. Baada ya hapo wafanyakazi wote ndo mnaruhusiwa kufanya nini sasa? Kuingia ndani. Sasa katika huo mchakato tayari unga umemwagwa na Mkristo naye tayari yuko katika listi ambayo lazima avuke. Kila mtu lazima ukanyage ule unga uingie. Na we Mkristo upo kwenye listi, lazima na wewe ukanyage unga huo, uvuke uingie ofisini, ukakae kwenye nafasi yako. Sasa wale wenzake wote katika ile ofisi ni watu ambao kila akiwaangalia anaona kama watu waliojifunga vinini, viuziuzi fulani, wamevaa vibangili fulani hivi, umeelewa? Sio huo urembo wako, au usiuangalie urembo wako kwa wasiwasi. Amen. Sio ukasema sasa hii ngoja niangalie mbona imekaa kaaje hii. Haleluya. Sio hiyo. Wamefunga aina fulani wote. Lakini wale wakawa wanamtazama huyu mgeni aliyekuja, mbona yeye hana? Ikiwa wao wanajua changamoto iliyoko pale kwamba huyu mgeni hana, inakuwaje? Basi mama yule akajishauri kujishauri, anajiuliza, na mimi nivuke nifanyaje? Nivuke nifanyaje? Baadaye akifikiria, nina kodi, nina vikoba, madeni yote yangu. Hapa mwanangu mimi navuka tu. Wamevua viatu kweli, wakawa wamevuka, wameingia ndani. Na kwenye ile ofisi hauruhusiwi kununua chochote kilichoko ndani kama mfanyakazi. Na maji ya kunywa hauruhusiwi kutoka popote au kununua kutoka nje. Maji mnakunywa sehemu moja tu. Si umeelewa hapo eh?
Unaona kuna mchakato kidogo. Hauruhusiwi kununua popote, maji mnakunywa sehemu hii moja tu peke yake. Hivi vitu ninavyoongea nikiwa niko Tanga, sio niko Dar es Salaam, sio niko Kongo, sio niko Burundi, Tanga. Haleluya. Maji mnakunywa sehemu hii moja. Yule mama cha ajabu, siku ya pili alikaa bila kunywa maji, lakini akakuta siku hiyo amewekewa chupa ya maji ambayo ni maji ya bomba ambayo lazima unywe. Siku ya kwanza umekaguliwa mikono, siku ya pili umevuka unga kwa lazima, siku ya tatu unaenda lazima unywe maji yaliyowekwa na bosi mkubwa. Sasa kwa sababu mwanadamu unakutana na shida, changamoto, unashindwa kujua kwamba uchaguzi wangu nisimamie wapi. Haya yote tayari yamekwisha onekana, vitu vimekwisha kuja, nifanye kitu gani? Unaangalia shida ulio nayo. Haleluya. Hiyo ni supermarket moja kubwa iko hapa Tanga, kubwa, ambayo nafikiri watu wote ndo wanaitegemea hiyo, wote. Watu wote wanaitegemea hiyo supermarket. Basi yule mama kwa sababu alikuwa na hiyo position, akanywa yale maji ya kujua kinachoendelea na vitu vingine, akanaendelea. Siku nyingine aliyokwenda akapewa sasa kitengo. Hiyo supermarket inaweza kuingiza milioni 10 mpaka 20 kwa siku, kwa sababu ni supermarket kubwa sana. Nafikiri hapa Tanga ndio inategemewa. Haleluya. Inategemewa kwa 100% ina vitu vingi. Amen. Siku iliyofuata yule mama akaenda akakaa kwenye position yake. Alipokaa kwenye ile nafasi yake, kwenye yale mahela mengi mengi yale, akakuta mawe haya mawili. Yale mawe mawili akajiuliza, haya mawe ni ya nini? Yeye akachukua yale mawe akafanya nini, mtu wa Mungu? Akayatoa pale kwenye zile shelfu akayaweka chini. Bwana we. Kumbe alikuwa amewaweka chini wazee wa kazi. Siku hiyo yule mtu hakuweza kuingiza fedha kwa aina yoyote. Sasa bosi anajua, na pembeni hapa kuna mtoto wa bosi naye kakaa. Wakajiuliza, leo mauzo vipi? Mbona tujaweza kuuza kama tunavyotaka sisi? Wakaja wakafuatilia, wakakuta kumbe wale jamaa wamewekwa chini. Manake wale umewakasirisha. Yaani wewe unatudharau sisi, umetutoa sehemu yetu ya heshima, umetuweka chini. Wewe unaona mawe, lakini kumbe hayakuwa mawe. Kwa hiyo kumbe kuna vitu vingine hata wewe unapokutana kazini kwako usivichukulie vitu vya kawaida. Lazima uwe na jicho la roho la kuangalia kwanza na kusema hivi vitu lazima uvipime kwenye ulimwengu wa roho, vimekaa kaaje, ndipo uanze kuchukua nafasi yako. Yule kaweka chini wazee wa kazi, yule akuuza siku hiyo. Wakajiuliza siku, akafoka sana. Mbona tujauza leo? 1 2 3. Baadaye wanaenda wazee wenyewe kufunga kazi, wanakuta wale wazee wao wamewekwa nini? Wamewekwa chini. Yule bosi mkubwa alikasirika sana. Akasema huyu atakuja kesho. Aliporudi yeye anajua ule ni uchafu. Haleluya. Akajua yeye ule ni uchafu, akazidi tena siku hiyo nyingine, kachukua tena, kasema haya mawe mimi nitayatupa. Nani ananiwekea mawe? Wenzake wanamwangalia tu. Wanasema wewe hujui. Hujui, wewe unasema mawe haya, haya sio mawe. Alipoyaweka chini yule dada kwa mara nyingine, alipaliwa mara moja. Alipaliwa mara moja, akahisi kwamba nimepaliwa tu kawaida. Alikohoa baada ya hapo, alikohoa, akakohoa, akakohoa kuanzia muda takribani wa saa 4, akachukulia kawaida mpaka sijui saa 7. Na baada ya hapo yule dada akaanza kukohoa damu.
Akaanza kukohoa damu, shati lote likawa limejaa damu. Cha ajabu watu wanamwangalia, yule bosi anamwangalia kwa sababu wao wanajua. Wao wanajua. Wao hawakushughulika naye kwa sababu kwanza wana hasira naye. Alafu na unajua wale ndugu zetu hawanaga huruma. Wewe umeenda pale Mkristo, alafu wale wenzako wako upande wa pili. Kwa hiyo ukijifia sauli yako, sisi hatuangalia hayo. Wewe wanamwangalia tu, atafanya nini mwenye atajua. Wale wenzake wanajua siri iliyoko pale, kwa sababu kile kiti walishatoka wengi mpaka yeye kwenda pale. Akasema hapa tufanye nini sasa? Akaenda ikabidi aage mwenyewe. Kuaga mwenyewe akaenda hospitalini moja kwa moja. Shati limeloa kwa sababu ile sehemu wanavaa shati, wana uniform yao. Shati limeloa damu. Na baada ya kufika hospitali moja hapo, kabla yote akakumbuka neno moja tu, kuna mtumishi wa Mungu. Alipofanya mawasiliano, kwa sababu Bwana alikuwa ametengeneza mlango wa yeye kuendelea kuwa hai na sio kufa, haikuwa na ugumu kumfikia. Kuna vitu vikitokea kwako, nikupe siri, kuna ugonjwa wote ukitokea kwako, kabla ya kwenda hospitali, anza na mganga mkuu Mungu mwenyewe. Kusema nimeumwa kichwa, moja kwa moja hospitali. Wale wenyewe ni wanadamu. Unafika mahali wale wanachanganyikiwa. Ndio maana unafika mahali wanasema hii ni kazi ya Mungu, sisi kwetu tumeshindwa. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu ukiviona vinatokea kwako, cha kwanza lazima mwambie Mungu, hiki kimekuja kwa mapenzi yako au sio mapenzi yako? Kama ni mapenzi yako, uko mlango, na kama sio mapenzi yako, bado uko mlango wa kutokea katika hili. Katika jina la Yesu Kristo utaona vitu vinafunguka. Mama alipoona hivyo, jamani, anakohoa hivyo hivyo, mtumishi mpigieni simu. Kachukua simu kaweka hapo, namba hiyo hapo, piga simu. Bwana huku kuna mtu 1 2 3, naweza kuja hapa mara moja, unahitajika. Mimi nikasema sawa, hamna shida, sababu si wengine katika utume tuko tayari wakati unaofaa na usiofaa, vitu vya kawaida tu. Elewa, hatujajiweka kwenye mazingira fulani hayo magumu sana, ila tuko tayari wakati unaofaa na usiofaa. Kufika pale nikaiangalia kwenye ulimwengu wa roho, nikaiangalia nikaona mbona hii kama hii inachezewa makida makida hapa. Umetokea wapi kazini? Okay, nini kikatokea? 1 2 3. Ilikuwaje kuwaje mazingira na nini? Nikaona okay, hii shughuli ndogo sana. Haleluya. Hii shughuli ndogo sana. Alafu yani wameingia mahali pabaya kwa sababu hawajui kwamba sisi tunaye nani? Tunaye Mungu. Yule dada, kitendo cha kuanza kuomba tu, kitendo cha kuanza kuomba tu, Mungu akaanza kuondoa kila pando. Tukaanza kuambiwa kuanzia siku ya kwanza alipoingia, waliweka unga, na ilikuwa ni kwa sababu yake, na ilikuwa ni mwisho wa mwaka, ilikuwa lazima mtu mmoja atolee kafara, na hawezi kutoa kafara mtu akizembezembe, mtu mwenye nyota kali, mtu mwenye uwezo wa kuingiza fedha, mtu mwenye nini. Kwa hiyo wakampa position ile makusudi. Haleluya. Wakampa makusudi. Ehe, ilikuwaje? Akanywa na maji yetu. Ehe, tulituma mpaka nyoka. Na kweli kuna siku yule dada ameingia ofisini, wakati anafuta futa kwenye mashelfu, nyoka akatokea kwenye yale mashelfu ambao anafuta futa pale. Wenzake ndio wanamshtua nyoka, nyoka huyo, wakampiga wakamuua. Wakasema huyo yote tuliyafanya, lakini kuna kitu huyu anatembea nacho, anatembea na nguvu ya asili ambayo aliweka kwa Mungu wake. Huyu mtu hawezi kufa leo wala kesho. Na tulikuwa tunakutafuta wewe, tumekutafuta pote. Sasa ulishaona pepo anakutafuta Facebook mpaka Instagram. Yaani wanakuambia tumekutafuta wewe mpaka Facebook mpaka Instagram. Haleluya. Hapo ndo nikachoka kabisa. Sasa Facebook na Instagram mngenipataje?
Tungekuona huko. Sema tukupe shingapi? Wewe hujui mimi ndo tajiri mkubwa hapa Tanga. Sema tukupe shingapi, tuachie. Kama vipi tukuelekeze uje ofisini kwetu. Tukupe hela nyingi unaotaka wewe. Tuachie huyu mtu. Yaani mimi tena pepo unionge. Halo. Nikasema kumbe shughuli ndio ilikuwa hii. Basi imeisha. Haleluya. Imeisha hiyo. Tukapiga maombi pale na wengine walikuweko madaktari pale wakanyosha mikono juu na wakaokoka, na mpaka leo wanaendelea na wokovu. Haleluya. Bwana asifiwe. Walipoona Bwana amefanya wakasema kumbe haya mambo yapo. Kuna nyakati ni kuchagua tu. Kuna vitu kabla hujaingia kwenye nafasi yoyote lazima uchague kwamba hapa kuna uzima na hapa kuna mauti. Kwa hiyo ni mimi kuchagua. Yule mama akapigwa faya, akasimama, akatembea, akawa mzima. Na wengine wakasema tunataka kuokoka kama ambavyo alivyoweza kuokolewa mama huyu, tunataka na sisi tuokoke. Wakaokoka mpaka leo na familia zao wanamtukuza Bwana. Nasema uwe hai kwa jina la Yesu Kristo. Nasema uwe hai kwa jina la Yesu Kristo. Uwe hai kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Walicheza walipocheza, tukawaambia kachezeni mnapochezaga. Hapa mmecheza pabaya. Haleluya. Wamecheza pabaya. Nakwambia moto ukawaka pale pale, kikaumana. Nikawaambia mlitaka kuja kuniona Facebook, nimekuja live. Mlitaka kuja kuniona Instagram, nimekuja live. Tuonane uso kwa uso sasa, muweze kunipatia hizo fedha. Na nyang'anya fedha zenu, fedha zote ambazo mlikuwa mmeshika maisha ya watu, nyota za watu, napokonya sasa. Wewe mwindi akuuza wiki. Haleluya. Kwa sababu yule dada ilibidi arudi kesho akaripoti. Alipoenda kazini akakuta barua ya kuacha kazi. So famasi kama ilikuwa ni jambo ambalo liko jema, kwa nini alimwachisha kazi? Akamwambia acha kazi. Kwa nini? Tumeamua tu wewe ache kazi. My brother, hivi tunakwambia ni kweli. Mimi sio kwamba useme na kutungia stori ili uburudike. Uburudiki hapa. Haleluya. Uburudiki. Vitu hivyo vipo. Sasa watu unapoambia chagua kuwa na Mungu au changamoto zako, mtu anaendelea kubebelea machangamoto. Ndio yale unaona jambo unahisi umepatia, lakini kumbe ndani ya hilo jambo kuna watu wameweka mitego yao. Nasema uwe hai kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo mitego haitakupata wewe na familia yako. Hiyo mitego haitakupata wewe na watoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Iwe popote kazini kwako, mtaani kwako, hawatakupata kwa jina la Yesu Kristo. Kama Bwana sivyo, uwe hai sasa. Haleluya. Akatoka ule dada watu. Nakwambia shati limeloa. Kuna simu yangu moja yule dada alipiga, alituma zile picha. Kwa macho ya kawaida mpaka unaogopa, unasema huyu mtu anakufa. Nafikiri wewe mnaelewa madaktari mlioko hapa, mtu anayekohoa huku anatoa damu ni mtu aina gani? Ina maana mkichelewa baada ya muda mchache huyo mtu mnaweza mkuta kwamba amnamo tumeshamuaga. Lakini kwa sababu Bwana alikuwa na kusudi la maisha ya huyo mtu mmoja, akasema hautakufa bali utaishi, na walioko pembeni yako wataushuhudia ukuu wa Mungu. Wakaokoka by force by power. Hapo hapo akasema tunaokoka. Mtu mmoja akaokoa wengine, madaktari na elimu zao wakaokoka na kwambia, akasema mzee, hizi sindano weka kwanza pembeni. Hapa kilichobaki njoo kwanza weka mikono. Yaani mtu ulazimishi.
Mtu anakimbilia anakwambia anaweka kichwa namna hii, baba weka mkono kichwani. Naambia tulia, Yesu yuko hapa. Haleluya. Si unaelewa eh? Yaani kuna vitu Mungu akifanya, kuna mazingira hautatumia nguvu watu kumtambulisha Yesu wako. Yesu wako akijidhihirisha kwa matendo, kuna watu ambao watamkimbilia bila nguvu yoyote. Kaambia ina shida maprofesa. Na mimi ikishafika eneo hilo navimba mwanangu, sina upako mwingine. Mungu ameshakaa ndani, unajua kabisa hapa chuma Yesu mwenyewe yuko. Mrekebisha mifupa. Yesu mwenyewe anayefinyanga. Yesu mwenyewe yani hapo kinaumana. Hapo hapo kinaumana. Anasema sasa nyinyi walevi na wazinzi leo ndo mtajua. Haleluya. Yani unajua ukishaona siku hiyo mwenye dhambi anaokoka, kwanza unamwangalia. Hapo hapo unapiga nyundo za ukweli. Haleluya. Naokoka leo nikasema hapa hapa. Na wewe ambaye uko chumba sijui cha dharura huko utatoka tu leo. Nakwambia utatoka. Weka mkono mmoja mmoja pale. Piga fire kisawasawa. Piga moto kisawasawa. Wakatoka pale. Tusali wapi? Nikamwambia mtasali Mungu anapoongoza, ila nataka muweze kujua kwamba Mungu anaokoa. Haleluya. Mimi nikaondoka zangu. Kuondoka mpaka leo mama yule yuko na anasali, yuko mahali fulani. Amen. Lakini kwa macho ya kawaida alipitia changamoto, alipitia vitu fulani. Kwa hiyo ndio maana anapokuambia chagua uzima, ili uwe hai wewe na uzao wako. Kuna maana kubwa mtu akikwambia chagua nyekundu au nyeupe, maana huyo mtu anataka kuna mahali usimame, anataka kuna mahali uwe na msimamo, usiwe mtu wa kuyumbayumba kama vile bendera ambayo inafuata upepo. Unatakiwa usimame. Ukisema mimi mtu wa maombi, unasimama kwenye maombi. Ukisema mimi mtu wa neno, unasimama kwenye neno. Ukisema mimi mtu wa utakatifu, unakuwa kweli mtakatifu. Sio mguu nje, mguu ndani. Maana utakachokutana nacho ni huruma mbele za Bwana, ihurumie maisha yako. Haleluya. Yule mama mwanangu mpaka leo anadunda na maisha yake yanakwenda vizuri. Haleluya. Maisha yake yanakwenda vizuri. Sasa nikikupa hiyo kubwa nyingine kali kuliko, ndio utaomba mwanangu, utasema da, hiki kiupako nakitaka hiki. Haleluya. Unajua kuna vitu lazima ukimbilie. Yaani kuna kakitu ukikasikia unasema da, aka kaupako mimi nakataka. Amen. Hiyo yote ni vitu ambavyo Mungu amefanya. Kuna mambo Mungu amefanya kuliko kawaida. Mimi nikwambie nyinyi wa mama ambao mko hapa, yaani wewe ukisikia si mume wangu hajatulia, wewe kuna mali unabonyeza batani tu ya kiungu, vitu vinaenda. Kuna mama mmoja alisumbuliwa sana na mmewe. Unajua mama bwana, wanatembea sana na vitu kwenye mioyo. Alafu muda mwingine ni vya siri, yani mtu anaona sasa hivi hata watu wakijua mimi nitaibika. Lakini kwa Yesu hakunaga siri. Yaani Yesu akiamua kuingilia kati ndoa yako inaingilika na itaingilika. Huyo mwanaume alikuwa pasua kichwa. Mama watu analia, jamani, nakwambia sioni hata mia, sioni hata hela. Watoto watakuwa waende shule, hamna hela. Naambia mama, hiyo kazi ndogo tu mbona. Kwa Yesu yote ana. Kwa hela anapeleka wapi bwana? Anasema mshahara hapewi. Sina, ndo anavyosema, anacheleweshewa. Wewe ukija ana madeni kibao. Na wewe unajua hayo madeni? Siyajui. Nikamwambia hamna shida. Kwa mama unatakaje? Atulie, awe wangu. Haleluya. Amen. Kwani mtu anaongea analolitaka? Kuna mtu ataongea nje na analolihitaji mtu wa Mungu?
Hawezi. Unataka fanyaje? Atulia wewe wangu. Kaambia basi tulia, limeisha. Huyo mbona wa kwako? Wewe ni kazi ndogo tu, kumfinyanga upya. Kufanya nini? Kufinyanga upya. Kwa hiyo asemi hela anapeleka wapi? Ngaambia asemi. Kaambia basi imeisha hii. Mama watu mzee kainua mikono juu. Wekwa uponyo. Sikachagua. Sasa kama alishachagua njia ya marafiki, kashachagua njia ya vikao kusuluhishwa, akaona hapa suluhu yake ni moja tu. Moja tu, ni kumkimbilia Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Wanangu, mama akainua mikono juu akasema, sasa mimi nataka nimuone huyu Yesu ambaye anabadilisha watu, abadilishe. Nikamwambia sasa, kama Bwana isivyo, aliyeweza kumuumba mwanadamu akampulizia pumzi ya uhai, kuanzia leo mume wako atabaki kuwa wako na hakuna mahali ataenda, na wote tunamfarakanisha na watu wake wote ambao wameshika maisha yake na nafsi yake kwa jina la Yesu Kristo. My brother, unajua kuna ndoto zingine ni ndoto za siri. Yule mwanaume alikuwa analala, anaota, anataja majina. Wewe mimi umeniibia eh? Haleluya. Bwana asifiwe. Amina, umeniibia hela zangu. Haleluya. Si unaelewa? Sasa kama ulikuwa hujui kama wako akina Amina kwenye ndoto inakuwaje? Bwana asifiwe. Kole mama kuamka asubuhi, nikamwambia mama, usivimbe, usianze kufura hapo, wewe tulia. Si umetaka kujua kwamba anaendaga wapi, anafanya nini? Tulia hivyo hivyo, Mungu anafanya, anamfinyanga. Mwache. Bwana anamfinyanga, anamtapisha yale yote ambayo yalikuwa yameshika maisha yake, yale yote ambayo yalikuwa yako sirini. Yule Bwana alikuwa akilala ni kuweweseka, anazungumza yote ambayo alikuwa akiyafanya kwa siri kwenye maisha yake. Na baada ya hapo yule mama akasema, mtumishi, nimejua yote. Nikamwambia, umejua yote, mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana, alafu mpende sana mmeo. Kwa sababu huyo ndio chuma Bwana amekupatia. Mpende hivyo hivyo. Haleluya. Mpende sana. Bwana asifiwe. Baada ya miaka fulani ya mateso, yule mama akarudi tena kwenye furaha yake, akaanza kufurahi. Na siku zilizofuata yule baba ndo akawa anatoa nauli na akawa anatoa fungu la 10 na la watoto wake na la mshahara wake. Kwa hiyo yeye akawa namba moja tena. Mama mpaka anakumbushwa leo tuende kanisani. Haleluya. Kwa hiyo kumbe kuna majira yanakuja, yule ambaye alikuwa akukumbushi kwenda kanisani, yeye ndo atakuwa wa kwanza kukukumbusha twende kanisani. Sasa wewe mama uko hapa, uendelea kuficha. Ila sio mama hapa. Mama hapa, unajua ndoa zenu zimenyooka sana. Ndio maana mnang'aa, mna upako. Haleluya. Ila najaribu kukupa mambo ya uchaguzi kati ya uzima na mauti. Amen. Kati ya uzima na nini? Na mauti. Kwa hiyo ni wewe unaamua kufanya nini? Kuchagua. Chagua uhai ili uwe na uzima kwenye uzao wako. Ili uwe na uzima kwenye nini? Kwenye uzao wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema tena, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazo dakika chache. Biblia inasema katika Petro mlango wa pili mstari wa mlango Petro wa pili mlango wa 3 mpaka mstari wa 8. Lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000. Kwa Bwana siku moja na miaka 1000 ni kama siku moja. Na miaka 1000 ni kama siku moja. Yale mateso yako ya miaka 1000 kwa Bwana ni siku moja. Ule uchungu wako wa miaka kwa Bwana ni siku moja.
Yale machozi yako kwa Bwana ni siku moja. Kwake anasema miaka 1000 ni sawasawa na siku moja. Nini maana yake? Ni kwamba tunaweza kuyapitia tunayoyapitia kwa muda mrefu, tunaweza kuyaona tunayoyaona kwa muda mrefu, lakini kwa Bwana kwake ni kama siku moja, ni kama saa moja, ni kama sekunde moja ambayo utalia usiku, asubuhi utakuwa na furaha, utalia jioni, usiku utashukuru Bwana. Kwake anasema ni siku moja. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usijiangalie kwamba haya niliyopita nayo, haya yaliyonifanya nione mauzauza hapa katikati huu mwaka, nione changamoto kwenye huu mwezi wa 9, kwenye huu mwezi wa 8, lakini anasema kwake ni kama siku moja. Nasema hayo uliyopitia kwa Bwana ni siku moja. Ni swala la uchaguzi wako, ni swala la kuamua kwako. Unapokuwa na mume wako unamwambia kwa Bwana haya ni siku moja. Usikate tamaa, shikamana na Yesu. Wewe kumbatia Yesu, atakubeba, atakukumbatia, atakupa heshima kazini kwako, atakupa heshima mtaani kwako, atakupa heshima mtaani kwako. Huyo ni Yesu Bwana anayefanya yote kuwa siku moja. Huyo ni Bwana wa majeshi anayefanya yote kuwa dakika moja. Huyo ni Yesu Bwana anayefanya yote kuwa sekunde moja. Nazungumza na mtu mmoja, chagua uzima leo ili uwe hai wewe na uzao wako, ili uwe hai wewe na mume wako, ili uwe hai wewe na watoto wako, ili uwe hai wewe na biashara yako. Chagua leo, chagua leo, chagua leo, chagua leo kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, Bwana asifiwe. Nasema chagua leo. Hayo yalikuwa ni ya mwaka, lakini kwa Bwana ni siku moja. Hayo yalikuwa ni ya miaka 10, lakini kwa Bwana ni siku moja. Nasema hayo ni ya siku moja, yasikurudishe nyuma. Ni ya siku moja, yasikutoe kwa Mungu. Ni ya siku moja, yasikutenge mbali na uso wa Bwana. Ni ya siku moja. Iko saa inakuja na wakati ni sasa. Utashangilia Bwana, utamtukuza Bwana, utamuinua Bwana, utasema Yesu ni Bwana majira yote, nyakati zote. Waliokutenga watakuja kwako, waliokukataa watakuja kwako, walioona ufai watakuja kwako, waliokukataa watamshangilia Yesu wako kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi nikikaa mahali nikikutana na watu ambao yani wanaishi wao kama vile wanaigiza igiza kwa Mungu, yani wako mguu nje mguu ndani, havieleweki. Naangalia sana. Sikiliza, unapotuona sisi tuko hapa leo, kuna mahali Mungu alitutoa. Kuna mahali Mungu alitutoa. Kuna mahali Mungu alitutoa. Tukafanya uchaguzi kusema ni Bwana peke yake. My brother, mimi siwezi kukutengenezea wewe maisha ya story. Mimi maisha yangu nikikwambia ni ushuhuda mbele za watu wengine. Maisha yangu mimi leo ni ushuhuda mbele za watu wengine. Kuna mahali sisi ambapo tusingeweza kuingia, lakini Yesu ametufanya leo tunaingia. Kuna mahali ambapo tusingeweza kusikilizwa, lakini Yesu amefanya watu watusikilize. Huyo ni Yesu mwenyewe anayefanya hayo. Huyo ni Yesu mwenyewe anayefanya hayo. Akija kwako anafinyanga watoto wako. Akija kwako anabeba mume wako. Akija kwako huyu Yesu anashika watoto wako. Akija kwako anashika ugonjwa wako. Akija kwako Yesu anakukumbatia, anasema mwanangu, nilikupenda nikajitoa msalabani. Chukua heshima yako, chukua utajiri wako, chukua uzima wako, chukua leo. Nasema Yesu aje kwako, alete heshima yako, alete baraka zako, Aondoe laana kwenye maisha yako, aondoe mikosi kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Katika jina la Yesu Kristo. Huyu ni Yesu anakuambia chagua leo. Chagua leo. Chagua leo uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Chagua leo. Watu wa Mungu, hivi tulivyo leo, kuna geji imepanda ya mtu. My brother, listen. Niliwaambia watu wa Tanga, nikawaambia anyway, wewe unaweza kuona tunafanya hizi ibada kwenye akili yako na ufahamu wako ukahisi ni jambo ambalo lipo kwenye ratiba. Lakini listen, huu ni mpango wa Mungu, sio jambo la ratiba. Huu ni mpango wa Mungu, sio jambo la ratiba. Nasema usikalili, hii sio ratiba, huu ni mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Nasema hii sio ratiba, ni mpango wa Mungu. Kwa sababu haikuwako. Kama Bwana ameleta ibada hii, jua ni mpango wa Mungu. Sio swala la ratiba. Ratiba ingeweza kupangwa hata usiku. Ratiba inaweza kupangwa hata miaka 10. Lakini mpango wa Mungu unapangwa na Mungu mwenyewe. Nasema jioni ya leo ni mpango wa Mungu kwenye maisha yako, ili uhai urejee kwako, ili uzima uje kwako, ili nuru ije kwako, ili watoto wako wazaliwe kwenye nuru, ili watoto wako waishi kwenye nuru, ili watoto wako waondolewe kwenye giza. Kama Bwana sivyo, nasema pokea. Haleluya. Wanajichelewesha wanaohisi ni ratiba, my brother. Wanajichelewesha wanaohisi ni ratiba, my brother. Haya mambo yangekuwa kwenye maisha yao yote kanisa, wangejua kwamba huu ni mpango wa Mungu, wasingejichelewesha walikoshikiliwa, wasingejichelewesha kwenye fahamu zao zilizoshikiliwa. Kuna watu wamechagua kushikiliwa na fahamu zao. Kuna watu wamechagua kushikiliwa na mazoea yao. Kuna watu wamechagua kushikiliwa na macho yao. Lakini nasema kwamba leo hili neno liwe kwako. Bwana arejeshe uhai kwako, arejeshe uhai wa familia yako, arejeshe uhai kwako. Andika hizi tarehe ninazokuambia mimi, alafu utaona badiliko kwenye maisha yako. Haleluya. Sijawahi mtumikia Mungu asiyeongea. Sijawahi mtumikia Mungu asiyeongea. Sijawahi tumika mahali Mungu asiongee. Sijawahi kaa na watu Mungu asiwahudumie. Sijawahi kaa na Mungu mahali watu wasimuone yeye. Na ndio maana nayo kuambia yote ni shuhuda ambazo ni za kweli kwenye maisha ya watu. Na hizo ndizo ambazo zinanifanya nisilale usingizi. Kuna sana tamani niseme hebu hii kazi niachane nayo, lakini Mungu anasema ulinichagua mimi, lazima unitumikie mimi. Kwa hiyo kuna sababu kubwa, lazima kusudi la Bwana litimie kwako. Nasema mtu wa Tanga hukunijua wewe, mtu wa Tanga hukuwa una mpango wowote wa kunifahamu, lakini Bwana ametufanya tufahamiane leo. Nasema huu ni mpango wa Mungu, wala sio mpango wa mzee Danieli, wala sio mpango wa mimi mwinjilisti, ni mpango wa Mungu mwenyewe. Mungu angeliamua angesema nenda South Africa, angeliamua angesema nenda Kenya, angeliamua angesema nenda Denmark, lakini akasema nina kusudi na watu wa Tanga, nina kusudi na watu wa Novete, nina kusudi na watu wa mahali hapa. Lazima ulitambue hilo mtu wa Mungu, kwamba yuko hapa Mungu wa makusudi na sio mazoea, kwa jina la Yesu. Haleluya. Watu wa Mungu, unapoona mahali wako watumishi wa Mungu sio mazoea. My brother, listen to me. Mimi nilipo hapa naweza kuingia nchi yoyote. Haleluya. Naweza kuingia nchi yoyote muda wote, saa yote, chuma inapaa. Si unanielewa? Leo nikupe hiyo siri wewe. Mimi unavyoniona hivi, naweza kuingia mahali popote na chuma ikapaa ikaondoka. Sasa kuna mtu ufahamu wako Kwa sababu umechagua kushikiliwa na ufahamu unaojua wewe. Haleluya. Baba zetu hao wanaposema watumishi kaeni mahali fulani, sio kwamba waelewi, wanaelewa. Ila watu ni kuto kufunguliwa macho ya nini? Ya ndani yamegandamana, hawataki kufungua waone. Na ndio maana unajua unaweza ukaa hapa, mke ya watu wanakuona, huyu mke bado yupo tu. Huyu hana sela, hana maisha. Huyu hana maisha. My brother, kuna saa ambayo wewe utasema namhitaji mwinjilisti, lakini hayo majira ni ngumu kwako. Kwani kuna watu ambao nilikuwa nao na ilifika majira wa sasa hivi wanahangaika tena. Kwa Mungu anapokuletea mtu kwenye maisha yako, ng'ang'ana naye, shikamana naye. Sisi unavyotuona tunanyenyekea kwa hao wazee, tunang'ang'ana nao, maana tunajua wana kitu cha ziada, wana kitu special ambacho leo na kesho kitainua maisha yangu kwa namna nyingine. Hivi wewe, mimi nimetoka kwenye mji wa Dar es Salaam. Haleluya. Mji wa Dar es Salaam. Sawa? Nimekuja hapa. Si nina akili timamu? Si unaelewa? Alafu sio single boy, nina familia. Si unajua eh? Sasa hivi nikikwambia mimi sijakaa na mke wangu miezi mingapi? Kwa ajili ya kazi ya nani? My brother, lazima ufikirie. Mke wangu nafika mahali anipigia simu, mume wangu ninakumisi kweli. Lakini namwambia mama, najua. Lakini katika hili ninaomba uamini kwamba Mungu anayewahudumia watu huko atakuhudumia na wewe. Saa itafika tutakaa pamoja tena. Si unaelewa anachosema? Alafu from nowhere wewe unakuwa umekaa tu. Pepere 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 pepere. Unajua wewe usije ukapigwa kama wale ndugu walivyolaluliwa. Haleluya. Ili lazima mwambiwe. Kuna vitu fikiria nje ya box. Utumishi unaotuona leo tunamtumikia Mungu ni tulichagua. Kwa miaka ya haraka haraka mimi nimeanza kumtumikia Mungu 2005. Acha mama zetu kina mama mgonjwa miaka yao wametangulia muda mrefu. Lakini piga mahesabu ya miaka 2005 wewe unamtumikia Mungu miaka 2000 kuanzia mwaka 2005. Sasa mimi nimekanyaga viwanja vingapi? Nimekuwa na watu wangapi? Mpaka leo nikaamua kusema nakaa chini ya baba tena. Nikaamua kuja kukaa kwenye hichi kiti. My brother, hiyo sio hali ya kawaida. Amen. Lakini leo mimi nikiamua ku request, nikasema na request leo naenda Durban, naenda South, naamua. Naenda Kenya na marafiki hapo wengi, naamua tu mzee. Kwani thamani ya mtu ni nini? Thamani ya mtu ni kipawa alicho nacho. Kwa kama mtu alitegemea hii ni ratiba, mwambie sio ratiba kuanzia leo. Mwambie ni mpango wa Mungu kuyagusa na kuyahudumia maisha yetu. Kuna ratiba ya jioni, mwambie hiyo sio ratiba.
Ile ni ibada ya tena ina mpango wa Mungu kabisa. Haleluya. Bwana asifiwe. Huu ni mpango wa nani? Wa Mungu. Huko ndiko kuchagua. Haki sasa hivi ningekuwa na baby mama nimetulia nini safi nimerelax. Haleluya. Hata kama mama analea kinajua angalau hata juisi ningekunywa. Si unanielewa? Si mumewe bwana nimetoka nimechoka angetengeneza tukataka juisi. Mimi sasa hivi si jina limebadilika Baba Gracious. Kwa hiyo ningekuwa nabembeleza mtoto kidogo na huku juisi inatengenezwa kidogo kwa mbali. Si unaelewa? Manake si unaona hivyo vitu ninavyokuambia, manake mwenyewe na vimisi. Si unaelewa ninachokwambia? Lakini nakumbuka mtumishi mmoja, mwanae amefariki na yupo kwenye huduma na kwenda kwenye msiba. Wewe unacheza na gharama ya utumishi wewe. Amefariki mtumishi mkubwa, ni mwalimu wa neno la Mungu. Msiba upo kwake, lakini akasema lazima nimalize kazi ya nani? Kazi ya Bwana. Huyo amekwisha tangulia, nitamkuta. Utumishi gharama wewe. Mama tunakuhitaji. Naambia mama, huko wanaonihitaji ni wengi, nyinyi Bwana nakuja. Si unaelewa? Jaga watu wanaelewa, na sawa baba ameisha. Hudumia tu kondoo wa Bwana. Haleluya. Si unaelewa? Kwanza yule mwanamke kuniruhusu mimi kumtumikia Mungu ni jambo la kushukuru. Kwa sababu mwanamke akigoma vitu haviendi. Amen. Wamama hapa mnajijua, mna nguvu sana, maombi yenu ni sekunde tu. Yule mwanamke akaamua kusema mwinjilisti na kuconfuse ufahamu wako leo usihubiri. Unafamasiala nini? Si unaelewa? Hapo utakuja nitakukemea kama pepo, kumbe sio pepo. Yaani vitu havieleweki leo. Si unaelewa? Nakwambia narudi kwetu naondoka siji tena ufamasiala nini? Mike naweka chini hapa kwanza. Kesho natafuta gari da. Sifanye masiara. Kwani simeandikwa hapate mke amepata nini? Sikibali, si ndio? Sasa mke wangu mimi sikibali. Si ndio? Mke wangu mimi kibali. Yule ndio chuma ambaye aliniona mimi hata bila godoro. Akasema mwanangu, da hivyo hivyo mzee. Huu upako huu tutanyanyuka nao mwanangu, tutaenda nao. Nikamwambia sawa, mmetulie. Umemkubali mtume. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio maana kuna mahali sehemu moja nikakuta mtu anajipanga, nikamwambia wewe mzee unajipanga. Jipange vizuri. Lakini kuna mambo mwachie Mungu mwenyewe ahusike. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu, hiyo ni sehemu ambayo nilikuwa nataka uielewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Familia namba moja. Na familia ndio inaruhusu Bwana nenda akamtumikie Bwana. Na sasa hivi kwa sababu tumeshaongezeka tuko watatu. Najua na Gracious naye naomba. Haleluya. Na nimeambiwa anaamka si saa ngapi wakiomba anatulia, nikasema tayari huyo kashalisi. Amen. Halo. Nimewamisi kweli. Amen. Bwana asifiwe. Jambo la baraka sana. Endeleeni kutuombea watu wa Mungu. Amen. Tuendelee kumtumikia Mungu. Haleluya. Kwa hiyo napomaliza kusema kwamba leo tunamwambia Mungu tumechagua uzima katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tumechagua uzima katika jina la Yesu Kristo. Kwa unaweza kusimama hapo kwa miguu yako, muda wetu umetuishia. Na imekuwa ni baraka sana jioni leo. Utatamka tu maneno haya machache.
Tutamka maneno machache, na wakati huo ninaomba uishike na sadaka yako kabisa. Uishike na sadaka yako kabisa. Ushike sadaka yako kabisa. Jumapili ijayo tutaomba sana. Na nitaomba kibali, Mungu atupe kibali tupate siku moja ya kufunga kwa ajili ya uchaguzi. Tupate kufunga Ijumaa moja kwa ajili ya kukutana, tukutane makutano yetu hapa tuombe kwa ajili ya uchaguzi. Nafikiri makatibu takaa vizuri, muweze kupanga hiyo ratiba ikae vizuri, pia ni maombi. Haleluya. Hebu mshukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa hai, ninakushukuru Mungu wangu uliye hai. Leo Bwana umetufanya kuwa hai. Tazama huyu mtoto wako aliyekuja katika ibada hii ya leo. Yesu Kristo ukamfanye kuwa hai kwenye maisha yake, ndoa yake, ukamfanye kuwa hai katika jina la Yesu Kristo. Usimpungukie jambo lolote. Bwana ukamfanye kuwa hai. Yesu nimeona ukiinua. Yesu nimeona ukifufua wafu. Yesu nimeona ukiponya. Yesu nimeona ukitajirisha. Ninaomba Bwana katika jioni hii ya leo, huyu ambaye amekuja na jambo lake, Bwana ukamtajirishe. Yesu kamfungue. Yesu kampe amani. Yesu kamweke kwenye viwango vingine kwa jina la Yesu Kristo. Historia ya maisha yake ikabadilike, historia ya mume wake ikabadilike, historia yake ikabadilike kwa jina la Yesu Kristo. Chochote alichokihitaji, lolote aliloliomba, Yesu ukampatie kwa jina la Yesu Kristo. Tazama leo tumechagua uzima ili tuwe hai kwenye familia zetu. Tumechagua uzima ili tuwe hai kwenye biashara zetu. Tumechagua uzima, Yesu Kristo akawe hai, akawe hai kwenye familia yake, akawe hai kwenye uzao wake, akawe hai kwa jina la Yesu. Yesu simpungukie, mpe nguvu, mpe uweza kwa damu ya Yesu Kristo. Tazama Bwana amejitoa maisha yake, amejitoa muda wake, amejitoa. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, ukamkumbuke, usimpungukie, ukamkumbuke kwa jina la Yesu. Ukamkumbuke tena, ukampe uzima, ukampe afya, ukampe nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Lolote alohitaji Yesu simwache, Yesu simwache, hata kwa njia ya ndoto Yesu kaongee naye, hata kwa njia ya ndoto Yesu kaongee naye. Tuma malaika wako wakaongee naye kwenye familia yake, wakaongee naye kwenye ndoa yake, wakaongee naye kwenye biashara yake, wakaongee naye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwenye afya yake wakaongee naye. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uhai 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 kwa jina la Yesu Kristo. Iwe kwako, iwe kwako, iwe kwa mume wako, iwe kwa mtoto wako, iwe kwenye uzao wako, iwe sasa, iwe sasa, iwe sasa, iwe sasa, iwe sasa, kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa ambao Bwana umewapa kibali cha kuweza kukutana jioni ya leo. Nami Bwana kwa unyenyekevu mkubwa ninabariki hata sadaka zao. Yesu ukawatakabari, ukawakumbuke. Ninajua kuna mtu ana sadaka yake ambayo anahitaji maongezeko kwenye maisha yake. Anahitaji kuona Bwana ukifungua mlango wa uchumi. Yesu Kristo ukamkumbuke, ukampe kibali aingiapo na atokapo, ukambariki mjini, ukambariki mashambani. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa hai, ninaomba na kushukuru. Amen.